Nimeambiwa ulikuja nyumbani kwangu. Unakujaje nyumbani kwangu bila taarifa, Adela? Unafikiri mimi nitakuwepo tu huko? Nafanya nini sasa wakati wa mchana, wakati mimi kama mwanaume natakiwa nitafute pesa eh? Ukaondoka, ukasalimiana pale, ukasema kwamba unataka kuzungumza na mimi. Ni mambo gani ambayo unataka kuzungumza nami? Ungenitafuta kwanza kwenye simu, wakati mwingine uweze kujua kama niko nyumbani ama siko nyumbani, ili usiende kupoteza muda wako pale kwa kukaa ukiwa unasubiria kwamba John atarudi sasa hivi, kumbe mwenyewe huku niko na kazi zangu. Ama wakati mwingine nimepita tu kwa washikaji naangalia mpira ama napiga moja mbili tatu. Vipi hali yako, unaendeleaje? Hmm? Lakini jana nilikuja nyumbani kwako na kuna hali nilikuta pia sitofahamu. Adela, uko peke yako kweli ama una mtu?
John mpenzi, niko peke yangu. Nilitaka nizungumze nawe tu. Unajua kuna swala la mama yako linanisumbua sana akili na linanifanya nawaza sana, na hata hiyo jana ulivyokuja ungegonga tu. Alikuwa ni rafiki yangu, yuko pale, sema tu anapenda kuvaa hivi viatu vya kiume, lakini ni rafiki yangu mwanamke. Nilikuwa napiga naye hadithi ili kupoteza mawazo. Unajua mama yako hajatokea kabisa kunikubali na anaonekana kabisa kama vile hanitaki katika hiyo familia, anamtaka yule mke wako wa kwanza. John, hebu zungumza na mama yako. Unajua mzazi anapokubali mimi kuolewa na wewe, hiyo ni baraka tosha, ni kwamba anabariki uhusiano wetu, lakini akikataa ni kwamba hana chochote anachokibariki.
Juu hivi Adela, John ndo anayekuoa au mamangu ndo anayekuoa? Hmm? Sikiliza nikwambia Adela, mambo mengine unapenda kujipa pressure ambayo hauhusiani kabisa. John ndo ambaye ninakuoa, John ndo ambaye ninaishi na wewe. Mama yangu yuko tu pale, ni mama yangu, akukubali akukatae, ni mama yangu, lakini ninayeishi na wewe ni mimi John. Eh? Inabidi uogope sana kukataliwa na mimi John kuliko kukataliwa na mama yangu, kwa sababu mama yangu nitakapomwambia kwamba nimekubali kuwa na mwanamke huyu, hawezi kunipangia niwe na mwanamke mwingine. Maamuzi ni ya kwangu, na mimi kama John ndo ninayeamua ni mtu gani ambaye namtaka. Sijui kama unanielewa hichi ninachokwambia, lakini naongea kitu ambacho kina maana kubwa sana. Mama atabaki kuwa mama na ataheshimiwa kuwa mama na atasimama katika majukumu yake ya umama, lakini mimi John nitasimama kama baba wa familia yangu na mpenzi.
Sijakataa mpenzi, nakubaliana nawe, lakini kinachoniogopesha hivi, wewe mama yako akikwambia kwamba huyu msichana simtaki hapa, unaweza ukapingana na mama yako kwa ajili yangu? John, ni vyema kusaisha mambo wakati tukiwa bado hatujaingia kwenye hiyo ndoa. Alafu John, pia nataka unielezee pesa zako unazipataje, na je, kwa mwezi unaingiza shilingi ngapi? Na pia kama utaweza kunitunza vizuri. John mpenzi, sikuulizi maswali haya kwa vibaya, nataka nijue. Unajua Adela, nataka nifahamu kama kweli utakuwa na nguvu za kuweza kunitunza ama kutunza familia pindi tutakapokuwa na watoto. Usinichukulie vibaya, napenda tu kujua. Unajua haya mambo ni lazima tuwekane wazi.
La, unasema nini? Unataka kujua mapato yangu? Unataka kujua mapato yangu, unakuja kuwekeza au unakuja kuolewa? Adela, sikiliza nikwambie, kama unafikiri mimi ni lile zee ambalo umekuja kulichuma pesa, nikwambie kwa John utatoka mkavu. Bora tu uondoke kama mshikaki ambao umeunguzwa kwenye moto, kwa sababu hakuna kitu utakachokipata. Yaani unaniuliza unataka ujue naingiza shilingi ngapi? Kama mimi mwanaume naweza kulea familia yangu, kama naweza kuleta familia, kwa nini nisiweze kuilea? Sikiliza nikwambie mwanamke, nadhani wewe kuna kitu ambacho unakitafuta kwangu, na wacha nikwambie, hiko kitu hutokipata kwa John, hutokipata. Zunguka kwa wengine, lakini sio kwa John. Tena uondoke, usiniletee kisirani hapa. Kwanza nilikuwa naenda kufanya kazi zangu, umesema mapato yako wewe ya kwako yako wapi eh?
Mama mdogo, Mbona upokei simu zangu mamdogo? Nimekuwa nikikutafuta kwa muda wote huo mamdogo, mimi na matatizo, wala hakuna mtu anayenijali, sio wewe wala sio mama. Kwani mamdogo, mimi nimewakosea kitu gani eh? Mengine ni maamuzi yangu binafsi mamdogo, lakini sio kwa sababu eti ninapoomba msaada mnaniacha mamdogo, hamhangaiki na mimi wala hata mama mwenyewe siku hizi hanijali. Mamdogo, kiukweli mimi sijamwona Masta, hii ni wiki nakaribia kuisha. Mamdogo, sijui nianze kumtafutia wapi. Mamdogo, najua wewe kidogo unaweza ukanisaidia tukamtafuta Masta. Nimezungumza na mama lakini anaonekana kabisa hataki kunipa hata ushirikiano. Ananiambia niachane na Masta. Na mimi siwezi mamdogo, najua namna gani ninavyompenda Masta. Tafadhali mamdogo. Hivi we Claudia, unanipigia simu mimi nikamtafutie Masta? Umesikia mimi mwizi mwenzie? Wewe si mke wake? Unapajua huko kwa wezi wenzake. Naenda kwa hao wezi wenzake, nenda kawaulize. Mume wako yuko wapi? Kijizi chako kiko wapi? Kuja kunifuata mimi, yani unanitoa dukani, niache kufanya mambo yangu nikamtafute jambazi. Yani unanikosea adabu we mtoto. Unafikiri mamako alikosea? Hakukosea kitu chochote. Tumeshakwambia kila tunachotaka kukwambia na kusaidia tulitaka. Lakini mwenzangu kale kajizi kama vile kamekuwekea dawa. Umeshikamana na kajizi. Wewe subiri tu kuchoma moto. Na wanachoma vibaya wale wakikukamata. Kwa sababu na wewe unakula vitu vya wizi. Unajuaje huko aliko huyo mume wako? Ni vitu gani ambavyo anavifanya? Ndugu yangu, ukute hata kashakufa. Pazike wewe. Unataka tukusaidie nini? Kulia kwa mwizi? Aku mwache. Kitakachompata na anatakiwa ndicho ambacho akipate. Ama unasema mdogo, sikujua kama na wewe una roho mbaya kama mama. Nilijua labda ni mamangu mdogo unaweza kunisikiliza. Mamdogo, unawezaje kusema binadamu achomwe? Unafikiri Masta akichomwa mimi nitajisikiaje? Au lengo lenu mnataka na mimi nife? Sikiliza nikwambie mamdogo, siku zote unakaa na mama. Sijawahi kukuona unapendwa, sijawahi kukuona unaleta hata mchumba wa uongo pale nyumbani. Naelewa utakuwa uelewi thamani ya huyo mchumba. Lakini nikwambie tu kitu kimoja mamdogo. Mimi nimempenda kweli Masta. Na mimi nataka kweli Masta awe ni mume wangu. Lakini hichi ambacho unachokifanya na hivi ambavyo unavyozungumza, nikwambie tu mamdogo, sio haitonikatisha tamaa kwamba mimi niache kuwa na Masta. Kama mmekataa kunisaidia ni sawa, nitapambana. Najua nitampata mpenzi wangu na nitamrudisha katika mikono yangu, kwa sababu na hivi kama ulikuwa unajua kwamba utampata, umekuja kunipotezea muda wangu wa nini hapa kunisimamisha? Umekuja dukani kwangu kufanya nini? Au umekuja kuniibia? Eh? Umekuja kuniibia ili nifukuzwe na mabosi zangu? Sikiliza nikwambie wewe. Nisikilize tena kwa makini. Mimi kukaa na mama yako haimaanishi kwamba eti ndo nianze kujirusha rusha kwa wanaume kama unavyojirusha wewe kwa hao majambazi. We mtoto, bado kitakukuta kitu. Nakwambia kitakukuta kitu. Mama yako yule pale ataanguka kwa pressure. Utakuja kumuua mamako na pressure kwa sababu uwaga ufikirii. Vitu unavyovifanya wewe ni kama kuku aliyekatwa kichwa. Anayerukaruka anajaribu kutetea uhai wake lakini haiwezekani. Wewe mtoto una akili mbovu nini? Eh? Yaani unataka kujilinganisha na mimi? Mamdogo, mamdogo, mamdogo ya kinafiki. Msaada kwangu hutopata. Nakwambia tena. Na sasa hivi unajionyesha jeuri yako. Ndio kabisa. Nenda katafute hicho kijizi chako. Sijui maabusu, sijui kimeangukia wapi huko kikafa. Sawa mamdogo, sitakaa nije niombe msaada kwako hata mara moja. Kwanza ulishawahi kunisaidia nini? Si bora hata huyo Masta anajua kupambana na nikakaa vizuri mke wake. Mliwahi kunisaidia kitu gani? Mamdogo, na utakaa sana kwa mama, utaosha sana vyombo, utamsaidia sana mama na utazeekea kwa mama. Rafiki yangu, sina kitu tena rafiki yangu. Mtoto niliyetamani kweli kumshika, lakini yuko wapi? Labda sisi wengine tumeandikiwa ni majonzi tu. Sara, kwa nini mimi napitia changamoto nyingi hivi? Hebu angalia wewe rafiki yangu, una mtoto wako. Hata kama umekasirika, ukizungumza na Ruthi unajisikia amani. Sikatai nampenda Imelda, lakini nilitamani pia kuwa na mwanangu. Sara, Kwa nini imenitokea hili? Kwa nini mimi? Kwa nini katika wakati huu ambao nilikuwa nahitaji sana mtoto? Nahitaji na mimi nipate kopi yangu jamani. Nahitaji na mimi niitwe mama kama wenzangu. Natamani. Nawaonea wivu kweli nikiwaona namna gani ambavyo mnavyofurahia na watoto zenu. Sara, unaelewa hili rafiki yangu? Shanteli rafiki yangu, hizo ni changamoto za maisha. Sio kila mtu anapitiaga maisha yaliyonyooka. Lazima upite kona nyingi ndipo uweze kufika unapotaka kufika. Na kuelewa. Naelewa yote unayotaka kuyasema, lakini pia unatakiwa ufahamu yote anayeamua ni Mwenyezi Mungu, na sisi hatupangi ni nini ambacho tunachokitaka. Yeye ndo huwa anatusaidia katika kila kitu ambacho tunachokitaka. Chantel, mshukuru Mungu kwa haya unayopitia, na kama umefanikiwa kupata ujauzito safari hii, tambua kwamba hata safari ijayo utabeba tena na haitochukua muda. Ukishashika ujauzito mara ya kwanza, ni rahisi kupata ujauzito mara ya pili. Kwa hiyo Shanteli, omba Mungu sana na ili tufanye kama limepita, usiliwaze. Naelewa Sara, lakini tumepitia changamoto nyingi. Hebu angalia namna ambavyo tumepitia misukosuko mingi. Mimi na Marco tulitakiwa tuwe na mtoto wetu kwa sasa, asije akapata mwanamke mwingine huko nje. Unajua namna gani ambavyo Marco wanawake wanavyompenda, akamzalia na mwisho akaanza kunidharau mimi. Sara rafiki yangu, naomba uniombee sana. Mimi sijui, yani sijui ninavyowaza katika akili yangu, lakini yani sielewi. Namwomba tu Mwenyezi Mungu anisaidie. Afadhali umekuja nikazungumza na wewe rafiki yangu, japo kidogo basi moyo utaenda kutulia, kwa sababu labda ningekimbilia kwa mama yangu nikazungumza naye, lakini unajua mama yangu hayupo na siwezi kumweleza kakaangu matatizo yangu. Ni wewe tu naweza kuongea na wewe muda na wakati. Naelewa rafiki yangu, najua umuhimu wa mama endapo angekuwepo, lakini ndio maana tukawepo marafiki, na mimi na wewe hatuna mipaka na hakuna kitu ambacho tunafichana. Chantel, ni kipindi cha muda tu, haya yote yatapita, kila kitu kitapita na utakuwa na furaha. Ni watu wangapi ambao wamekaa muda mrefu, tena nyinyi ni kipindi kifupi tu, hawakufanikiwa kupata watoto. Wamelia, wamesali sana, wameona mpaka Mungu kama amewatupa, lakini baadaye wamekuja kuwa na watoto. Jamani, nyinyi miaka 3 tu ya ndoa na bado unasema yote haya. Shanteli mpenzi, hebu kuwa mvumilivu, utapata. Nakwambia tena utapata, wala usiwe na shaka. Sisi sote tunakupenda, na mwanao Imelda, Ruthi, baba, kaka ya. Asante sana rafiki yangu kwa kunitia moyo.
Nataka nijue ni nani aliyemleta Paula katika hii nyumba yangu. Naenda kakae pale ili uweze kunieleza vizuri. Kisa bengo mkubwa wewe. Yaani unafikiri kwamba unaweza ukaamua maamuzi yako peke yako katika nyumba yangu, ndani ya nyumba ya Daudi? Wewe kama nani? Nikuulize, wewe kama nani? Unajiamulia tu ni nini cha kufanya katika nyumba ya Daudi? Una akili timamu wewe? Una mwenda wazimu kichwani? Yaani kila mtu anaamua, yaani ni kama pango la wezi hili. Kila mtu anaamua. Leo umemleta huyu mwizi mwenzio hapa, mwenda wazimu, hana adabu mwenzio. Halafu kesho utamleta tena na mwingine. Ni kunichezea mimi Daudi. Msipokuwa na thamani na nyumba yangu, najua tofali nilipata wapi mpaka nikajenga nyumba hii? Au umekuja tu unakula kila kitu unachokikuta huku ndani, unafikiri vimejileta vyenyewe. Kaa pale unieleze vizuri.
Kaka, mimi sijaona tatizo la wewe kuweza kumchukia mwanao bwana. Huyu ni mwanao, hata kama ni nani ambaye amemleta hatuangalii hilo, lakini ni mwanao tayari amekuja nyumbani. Inabidi mzungumze haya mazungumzo unayotaka kuzungumza na yaweze kuisha. Kaka yangu, sioni sababu ya wewe kuanza kupiga kelele na kutafuta ni nani aliyemleta. Mimi nilimwambia Paula aje kwa sababu nilizungumza na mke wako na hakuwa na shida na hilo, na sikuona sababu ya mimi kuanza kuona Sijui nini wala nini kwako, kwa sababu mke wako ameshakubali. Sasa ina maana mke wako akikubali, wewe na mke wako wote si kitu kimoja kakangu, eh? Ama jamani, kuna tofauti kati ya mkeo? Manake mkeo naye anasema hapa ni nyumbani kwake. Nashindwa kuelewa, eh? Kosa langu liko wapi kumleta mtoto? Kaka jamani, hebu punguza ukali wakati mwingine.
Hivi Dora, toka lini ukasema umezungumza na mke wangu? Sikiliza nikwambie Dora, hii ni nyumba ya kwangu. Mimi kama Daudi ndo mwamuzi wa mwisho wa hii nyumba. Hakuna mtu yoyote ambaye ananipangia kwamba ni nani ambaye aingie katika hii nyumba. Huyo Paula unayemwongelea ni mtoto ambaye amekosa adabu na heshima. Paula alikuja hapa nyumbani, aliyemleta ni nani? Ni Claudia, mke wangu kipenzi. Nikwambie tu hivyo. Najua wewe na Paula mkishakaa pamoja, wewe na kujua roho yako ilivyokuwa ni mbaya, na huyu Paula pia ana roho mbaya, mtaanza kumnyanyasa mke wangu. Sasa sikiliza nikwambie, kwa sababu wewe na Paula mnapendana sana, ni mtu unashangazia kesi cha kataa hayo maamuzi. Unaweza kumchukua Paula na kwenda kuishi naye nyumbani kwako. Siku akijua kwamba mimi ni baba yake, atarudi, ataomba msamaha na kuniheshimu. Sio kwa kuletwa na mtu, atakuja mwenyewe na miguu yake huku akilia machozi na kuniita baba na kuomba.
Kaka yangu, kwa nini unafanya mambo yawe magumu kwa mtoto jamani, eh? Najua anaweza kawa amekosea, lakini kumbuka huyu mtoto hajalelewa katika mazingira waliolelewa watoto wa kawaida. Mazingira aliyopitia ni magumu, amekuwa akijitafutia na baba yake wewe upo. Daudi, ulijua kwamba una mtoto na huyo mwanamke ambaye ni mama yake na Paula. Kwa nini hukuwahi kumtafuta ili umpatie malezi ambayo atasimama katika malezi yako? Daudi, Paula ni mwanao, ni damu yako. Usiache damu yako ikiteseka eti kwa sababu ya mwanamke. Huyu mwanamke ni mtu wa kupita tu. Hebu niambie, umekaa na huyu mwanamke muda gani? Amekuletea zawadi ya mtoto? Hapana. Sasa kwa nini msikae mkalea huyu mtoto ambaye mko naye? Tena ni mtu mzima, anaweza akajisimamia mwenyewe.
Mimi si baba yake na mimi nimemkataa. Haya sasa, unaweza ukafanya kitu chochote unachokitaka. Wacha kunipangia ni kitu gani ninachotakiwa kukifanya, kwa sababu wewe hutoniambia ni kitu gani ninachotakiwa kukifanya, na nadhani unalielewa hilo. Hauko katika hiyo nafasi ya kuniambia ni kitu gani ambacho ninatakiwa nifanye. Mimi ni kaka yako, wacha kunipanda kichwani. Nimekupa na mzigo huo, naenda kaukae naye nyumbani kwako. Unafikiri kwamba mimi nilikuwa sitaki kujua kwamba nina mtoto? Unafikiri kwamba mimi nilikuwa simtaki mtoto wangu akiwa mdogo, eh? Nyinyi wanawake mna mambo mengi sana. Ulificha kwangu kama mama yake alificha kwangu kama ni mjamzito, alikuja kuniambia tayari mtoto alishazaliwa na hakuwahi kunipa nafasi nikamwona mwanangu. Ulitegemea nimpate wapi? Kwenye maboksi? Na alifuta mawasiliano yote na mimi. Nimemtafuta sana. Ulitaka nifanyeje? Haya mwerevu, beba huyo mtoto wako, nenda kakae naye kwako.
Yaani nimekaa hapa najiuliza maswali. Sasa si wanasema sisi tulikuwa ni nyani zamani? Si nilikuwa natembea sasa kwa miguu minne. Sasa Rebeka nilikuwa ni nyani. Huyo huyo kidogo miguu ikaanza kujikunja ile ya mbele, nikaanza kutembelea tu miguu ya nyuma. He, nyani si ana miguu minne. Sasa akakunja. Sasa nilitokeaje nikawa Rebeka? He, nikapewa mashavu makubwa makubwa. Na nikaambiwa kwamba kichwani kwangu mimi kumefyatuka, sijui kuna nati imekatika. Sasa hiyo nati imekaa wapi? Najua nilitaka nikaikaze hii nati. Sijui ni nani atanisaidia kukata hiki kichwa, nikafungua hizo nati za kichwa niweze kuzikaza. Rebeka napata shida sana. Sasa nimeshakuwa kila kitu katika hii dunia, lakini bado hata sifanikiwi. Au nilianguka?